Hey, naam, ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2024, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani kama ilivyo kawaida, anaanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako pendwa kabisa, si jingine bali ni gazeti lako la Nipashe. Okay, Nipashe katika kurasa zake za mbele, tukianza kulinyumbua kwenye habari kuu, linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni jaji mkuu aanika uchafu mawakili, ataja kuna mambo ya aibu yanayofanywa na baadhi yao. Taarifa nayo pia kiundani utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa anasema kwamba vigingi viwili vya mrithi wa Kidata TRA. Okay, hiyo ni vigingi viwili vya mrithi wa Kidata TRA. Okay, naam, hilo ni Nipashe mwanga wa jamii. Hapa anasema kwamba Nyusi Afrika tujitegemee, wakubwa hawatufai tena. Hiyo ni Samia asema hoja za wafanyabiashara ziko jikoni. Taarifa na upya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Okay, naam, Majira ndo gazeti hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, tukianza na habari picha, huyo si mwingine bali D Juma DR bado yupo sana Dar es Salaam Young African. Hapo ni Clatous Chama awapa thank you Simba Sports Club. Okay, naam, inapendeza. Majira gazeti huru la kila siku na lenyewe katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba huyo ni waziri wa afya Ummy apongeza hospitali ya Chaitambe Eye Center. Okay, naam, huku nako ujenzi wa nyumba za wananchi waliokumbwa na mafuriko Hanang wafika hatua nzuri. Taarifa na upya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa anasema kwamba Samia atajasiri mvuto wa maonesho ya Sabasaba. Okay, hivyo asema wamechangiwa na serikali kusimamia misingi imara na thabiti kwenye kujenga uchumi jumuishi na shindani kwenye nyanja mbalimbali. Okay, nami inapendeza. Huku nako mahakama yatoa huduma ya kisheria kule Sabasaba. Gazeti lako hili la Majira bado inatujuza kwamba Samia asisitiza ushirikiano serikali na taasisi za dini. Naam, huku mgomo wa wafanyabiashara watajwa kuwang'oa vigogo. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa na gazeti lako la Spoti Tanzania leo na lenyewe katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba za nyuma upande wa michezo na burudani, hao ni KMC ya mnasa striker wa Kakamega FC. Huku nako Chama aipa thank you rasmi Simba. Huku nako Msimbazi wanasemaje? Huyu hapa mrithi wa Chama Msimbazi ni MVP wa Ivory Coast 2023 2024. Okay, na Tanzania leo gazeti hapa mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Muhimbili yatoa huduma ubingwa bobezi kule Sabasaba. Okay, naam, kunako MSD yapigwa jeki bilioni 100. Okay, naam, hapa inasema kwamba kazi ya Dr. Samia afya yaanza kulipa, mapinduzi yafanyika, upasuaji mkubwa ganzi ya vituo vya afya. Hiyo ni baada ya ujenzi wa vituo 135 vyenye uwezo ndani ya miaka mitatu, ndio vinavyoifanya Tanzania kushinda Kenya, Uganda kihuduma. Okay, naam, inapendeza. Huku nako Mbarawa aridhika na SGR Dar es Salaam via Dodoma. Okay, naam. Nipashe gazeti lako hili nalo kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba Eto'o akaliwa kooni kule Kameruni na Chama thank you Simba Sports Club. Ni kiungo huyo Mzambia amefunguka, hakuna atakayebadilisha hiyo historia. Okay, naam, napendeza.
Wamachinga sauti ya wanyonge, na gazeti lako katika kurasa zake za mbele tukilinyumbua kwenye habari kuu inasema kwamba huyo ni Profesa Mbarawa aridhishwa na maendeleo treni ya SGR maandalizi Molo Dodoma ya Iva. Okay, huyo ni waziri Profesa Mbarawa. Okay, naam. Hapa sema Rais Samia aingilia kati kilio cha wafanyabiashara, nayo NMB yaeleza uwezo wake kukopesha hadi bilioni 515 kwa mkupuo. Okay, naam. Wamachinga tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Manchester United yamtaka Nade Wright, huku nako DR ajitia kitanzi Yanga mpaka 2027, huku nako Uchebe apiga mkwara timu za ligi kuu. Okay, naam. Hii Mwanahabari gazeti bora kama kauli mbiu yake, na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba ni Dr. Mpango azindua mpango kazi utekelezaji wa shughuli za ofisi ya makamu wa rais 2024 2025. Taifa na utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako Dr. Biteko azitaka taasisi za dini kushirikisha serikali kusimamia maadili. Okay, naam. Hapa sema kwamba Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji afungua maonesho rasmi ya Sabasaba. Okay, naye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asalimiana na wananchi wa kijiji cha Mnawa kilichopo Ruangwa mkoani Lindi, kama unavyomuona hapo katika habari picha. Naam, naye Aweso asema utendaji DAWASA tusizoee shida za wananchi, hivyo awaambia wamepokea jukumu la kutoa huduma waitoe kwa wananchi. Afanya ziara saa 9 usiku kukagua mitambo ya Ruvu juu na nchi. Okay, na huyo ni Aweso. Asema DAWASA, watendaji DAWASA tusizoee shida za wananchi. Okay, naam. Taifa Tanzania uzalendo kwanza, na lenyewe katika habari kuu hapa inatujuza kwamba huyo ni Aweso abaini uzembe hujuma za makusudi kwa watendaji wa DAWASA. Okay, hapa anasema viongozi tuwe vinara wa mazingira. Huyo ni Dr. Mpango. Okay, Dr. Mpango amekutana na watumishi walio chini ya ofisi yake kuwaeleza umuhimu wa kutunza mazingira. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Naam. Taifa Tanzania tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Chama awaaga Simba Sports Club kwa heshima. Okay, naam, huyo ni Chama awaaga Simba Sports Club kwa heshima. Hii ni Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nalo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mkusanyiko wa ibada ya Wahindu wa uwa watu 121. Okay, taifa na upya kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Huku nako Nyusi afungua maonyesho ya Sabasaba, ataka ya unganishi wafanyabiashara Tanzania na Msumbiji. Okay, na rais wa Msumbiji Nyusi ataka yaunganishe wafanyabiashara Tanzania na Msumbiji. Zanzibar Leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba New City FC yakumbuka machungu ya ligi kuu, kunako JKU yapangwa kundi A kule CECAFA. Okay, naam, bila kusahau katika tetesi saa majuu saruti ya mtia matatani Demila. Okay, naam, hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo, siku ya Alhamisi kabisa tarehe 4 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2024. Basi napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mbashara kabisa kuweza kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.